Saidi amelivaa lile jambo hadi tunajua au ni usalama kweli. Tukiongea tu kitu kidogo anasema msijali, nitamwambia mama nimelifika.
Yeah.
Limefika lipi? Saidi umfuata nini huko?
Yeah. Ah, safi. Vipi lakini mnaendeleaje?
Ananiuliza siku hizi. Saidi wewe ni wakutaka kujua maendeleo yangu. Haya, naendelea vibaya, unataka unisaidie nini?
Kweli unajua kitu ambacho nimegundua, usimwamini mtu kwenye hela.
Yeah. Ndio.
Rayvanny kakana meneja ila nyuma na mlinzi. Atakuibia shilingi ngapi baba wa watu? Ah, hii ndio ile usimwamini mtu kwenye hii dunia.
Ndio, watu ugeuka ni vinyonga.
Yeah. Safi. Sema katika watu mtu ambaye tunatakiwa kumpongeza humu ndani ni mtu wa marketing.
Ndio.
Amewezaje kuweka makampuni mawili ya aina moja? Nimesikia kuna Airtel na Yasi. Wote wako mna wanacheka.
Hiyo ndo maana ya humu tu. Hayo yanawezekana humu tu, wanakaa meza moja.
Nimeambiwa pia watu wa airport wapo.
Ndio, wamo.
Wapigeni makofi kwa niaba ya Eliudi. Kila akienda kupanda ndege anashikia sheli.
Na pale sheli pana umbali pale, unajua ni bora upande basi kuliko kushukia sheli, ni parefu.
Kutukia unakuwa na mizigo yako hapo, umetoka na maparachichi Mbeya, huku parachichi huku begi.
Unakuwa kama ukupanda ndege. Saidi bana, mimi nimefurahi sana kukuona ndugu yangu.
Humu tu.
Wewe ni mfanyakazi mwenzangu.
Umefurahi, hujaniona siku nyingi.
Sijakuona siku nyingi.
Nimetaka atasikia harufu ya Ikulu.
Saidi, ile picha yani imehangaika. Nasikia ulienda kuiweka kwenye bango makao makuu ya nchi Dodoma.
Nje ya bunge pale kwenye round about. Kila mbunge akitoka, angalia watumishi wenzake wa serikali.
Saidi bwana ni mfanyakazi mwenzangu.
Ah, kazi gani?
Just imagine.
Mimi mtumishi bwana. Kazi mnafanya nyie, mimi mtumishi.
Wewe, Saidi usijisahau ile ni picha, sio passport. Kuna kesho. Okay. Saidi ni comedian by the way. Tumpigie makofi mengi sana. Kabla hujaingia kwenye nafasi hii, kwa sababu sijui umepewa nafasi gani. Lakini just imagine ndo naoa eti hawa ndo wafanyakazi wenzako. Yaani wamekuja kwenye lausi na ndo mnaoletaga majaba nyie za watu.
Unakuta mimi, Koi, Ndalo wote tumeshikilia kitenge kimoja tunakufunika hivi.
Saidi karibu bwana, wasalimie watu bana wewe.
Asante bwana, toka nimepiga ile picha mnaweza mkaona na enjoy, ila kuna matatizo pia napitia.
Najua. Yes.
Juzi mama kanipigia anasema, Saidi, mwambie mheshimiwa bwana, kuna huyu jirani yangu amegusisha ukuta wake kwetu. Yaani nyumbani wanavyonichukulia mimi na Mama Samia ni kama vile kuna muda naambia Mama Samia, mama, kama uko free njoo Makongo. Naambia jamani, mimi mwenyewe kuna muda simpati jamani. Kuna muda baba na mama anakaa kwenye vikoba kule, wanaambia marejesho, anasema nitawapa sasa, nitawakimbia wakati mwanangu yuko pale Ikulu. Naambia mama watakujaga wakupige. Eti wanipige na wewe upo. Nikamwambia tunapigwa wote. Ya, mko vizuri. Mgeukie jirani yako mwambie humu tu. Rayvanny, hauna jirani? Sio jirani yako lazima mgeukie huyu dada, hata huyu ni jirani. Ila kuwaza jinsia upande wa pili. Ya, jana nimepigiwa simu nikaambiwa tutakuwepo hapa CRDB, nimefika mapema. Shida ni kwamba
Saidi picha yako ile.
yaani unaona hapa tulivyocheka. Usitoe kwanza niwaelezee. First year huyu hapa ndio mimi, sawa. Kwa wale ambao mlioko mkoani, huyu ni Mama Samia, wote mnamjua, ila huyu ni mimi. Kwa hiyo ukifika chuo waambiwa sikufanye chochote, ulikuwa na mtu wa Mama Samia. Kama kuna changamoto za mkopo andikeni kwenye karatasi, nikitoka mnipe nitazifikisha. Ila najua mambo yamenyooka kupitia CRDB Benki na mambo yote ni humu tu, si ndio? Yeah. Ila mama naye alicheka sana jamani. Ni kweli. Yaani kuna muda kama vile aliona classmate sijakuona kitambo. Eliudi naye alikuja akataka kupata picha kama ya hivyo, hata wadisia walichomfanya wale mabouncer. Nikamwambia Eliudi apigi yoyote. Sisi watu wa system tunafahamiana bwana. Makofi kwangu. Hiyo picha nitahakikisha muisahau. Ukiona mimi nafaidi kuposti hiyo, nawe posti uliopiga na mwalimu wako wa maths. Kipindi mnahangaika kuikomboa hisabati ili taifa.
Yeah. Unajua ukienda maeneo mengine, ukienda saluni unakuta wameangusha nywele, ukienda stationery makaratasi yameanguka. Ila kwa nini benki hauangushi hela jamani? Ukienda benki unakuta kila kitu kimetunzwa, hata ile kalamu bado wameifunga na kamba. Mtakuja mtu uwe jamani. Mimi napenda sana kuongelea vitu ambavyo sio watu wote wanaweza kuviongelea. Mama Samia juzi nilimwambia kwa nini Ikulu haweki pombe, nikafurahi. Lakini kingine ambacho mimi nakifurahia hili taifa, sheria za mtu kuwa rais ili taifa nazipenda. Kwa sababu sheria zinasema lazima mtu awe na umri wa kuanzia miaka 45 kuendelea. Na mimi naikubali hii sheria. Kwa sababu miaka 45 nakuta mtu ameshamaliza kuzaa, kila kitu kamaliza. Vijana tungekuwa tunaingia Ikulu tu, tungekuja kushuhudia rais wa ajabu. Umekuwa rais, bahati mbaya ukapata na mtoto kale ka junior kanakuwa pale Ikulu. Shida sio ka junior, shida ni mazoea ya ka junior kwa watu wanaokuja Ikulu. Amekuja Mwigulu Nchemba kanalilia tai yake. Umeenda kwenye ziara, mmekaa pale unashangaa waziri mkuu ametoka nje. Unamuuliza waziri yuko wapi? Anasema junior amesema tukacheze. Kwa mimi naipongeza sana nchi yetu kwenye sheria za mtu kuwa rais. Makofi kwa walioweka hizo sheria. Yeah. Ya, na sisi kama serikali eti sisi kama serikali, wewe na nani Saidi? Sisi kama serikali tumekubaliana akaunti ya serikali tutaifanya iwe ya CRDB. Yaani kuna ahadi unatoa, meneja mwenyewe anasema Saidi, mwache upumbavu. Mimi ni mtu ambaye waga nafurahia sana watu kuzaliwa mapacha. Lakini mimi mapacha ambao nawapenda ni wa jinsia moja. Hamna kitu kinaniboa kama mapacha wao wa jinsia tofauti. Ndio unakuta eti Kulwa yuko chuo, Doto amepata mimba. Na mapacha ndio watu ambao wana tabia ya kuvaa nguo sare, kila sehemu wanapenda kuvaa sare. Ukiacha mapacha kuvaa sare, watu wengine ambao wana tabia ya kuvaa nguo sare ni watu ambao wapo kwenye mahusiano kama Rayvanny na Faima. Wapigieni makofi. Rayvanny muoe dada wa watu, umemchezea vya kutosha. Hilo nalo hatutakuficha, mambo ni humu tu. Kama unataka tukufungulia akaunti ya ndoa, sema meneja huyu hapa uoe. Mimi na mpenzi wangu tumewahi kuvaa nguo sare zile za soulmate. Mimi nikawa na soul, yeye na mate. Unajua sasa shida ya wanawake wengine mkiachana, vitu ulivyompa nampa mpenzi wake mpya. Tulivyoachana ile soul akampa mpenzi wake mpya. Siku nimevaa meti yangu, aisee milima ikutani bwana. Nikakutana na yule mpenzi wake naye kavaa soul. Bahati mbaya tukaingia wote kwenye daladala. Tukakuta zimebaki siti mbili. Alafu wauza ukwaju sijui wana nini, wakawa wanamfuata kabisa, wanamwambia wewe mnunulie mwenzio. Mnaweza mkaona ni kitu cha kawaida, ila kikawaida tu haiwezi kuwa kawaida. Nilishuka kabla sijafika, ukizingatia dunia imechafuka, mambo ya ajabu yanakuwa mengi. Yeah. Ukiachana na hiyo, mimi ni mtu ambaye napenda sana Biblia. Shida ni kwamba Biblia wengi hatuisomi kwa sababu imeandikwa kwenye mfumo wa maandishi. Wabongo sisi ni wavivu kusoma. Mimi ni mtu ambaye natamani Biblia ingetolewa kwa mfumo wa taarifa ya habari. Wote tungekuwa tunaijua Biblia. Yaani unasikia ifuatayo ni taarifa ya habari kutoka hapa Galilaya, msomaji wako ni mimi Yakubu bin Osao. Wafanyabiashara waliokuwa wamepanga bidhaa zao hekaluni wavunjiwa vibanda vyao na mtoto wa Mariam. Wanaharakati nchini Israeli wameiomba serikali imchukulie hatua za kisheria mzee Ibrahim aliyefanya jaribio la kumchinja mwanawe wa pekee. Na katika michezo, bondia Goliati angukia pua kwenye pambano lake dhidi ya Daudi. Bro, leo wewe ungekuwa hujui Biblia. Yeah, unajua watu wengi wanasema Yesu alikuwa anajibu watu wanavyotaka. Yaani Yesu unamuuliza swali na yeye anakujibu tu anavyojisikia. Bro, ni kwa kuwa wanajeshi hawakuwepo. Yaani ni kama sasa hivi eti Yesu akatize pale Lugalo, Wamwambie hapo hamna njia, alafu awajibu ni wewe wasema. Ni kitu ambacho asingeweza, si ndio jamani? Ya, huku unacheka, tunakukumbusha CRDB Sim Banking. Humu tu. Safi. Nimegundua nguvu ya CRDB ni kubwa. Pia Wasafi na Clouds wako pamoja. Hapa kilichokosekana tu ukute na mlikuwa mmemwalika Harmonize na Konde na Diamond nyie. Yaani mpo kwa ajili ya kukombanisha watu ambao hawapatani. Yeah. Na swala la kupatanisha watu au vitu hamjaanza nyie. Eliud kuna siku alikuja kwenye show amevaa brandi nyingi. Yaani brandi hazielewani, yeye kazivaa zote. Kiatu Adidas, t-shirt ya Puma na pensi ya Nike. Yaani ili mradi ni brand yeye kaiweka. Yeah. By the way, ukiwa unasoma, sijui kuna wale maskauti au ni mimi tu ndo nimepitia. Hakuna watu wanajikutaga wametoboa shule kama maskauti. By the way, mimi nimesoma Mwanza. Shule za Mwanza sisi tuna tabia ya kuvaa karibia shule zote nguo za kufanana, suruali nyeusi, shati jeupe. Suruali, yani ni wavivu wa kufikiria eti hatuna muda wa kuwaza elimu tuanze na uniform mpya. Kwa shule nyingi unavaa suruali nyeusi, shati jeupe. Kwa hiyo siku tumetoroka shule, maskauti wakatumwa wakatukamate. Kumbe na wale wa shule nyingine wametumwa wakamate wa kwao. Sasa kwa kuwa sare zinafanana, sisi tukakamatwa na maskauti wa shule nyingine. Kitu ambacho nime experience, hamna kitu kinauma kama uchapwe na mwalimu wa shule nyingine. Yaani ni kama mtoto. Unajua zamani ilikuwa ukikuta unapigwa, ukikufanya kosa unapigwa na mzazi yoyote. Cha msingi tu awe mkubwa. Ushae kupigwa mpaka ukatamani, hapa atokee baba. Sio aje akutetee, bwana je nipigwe na babangu. Kwa hiyo tulivyokamatwa na maskauti wengine wakatupeleka shuleni kwao. Tumefika pale wakaniuliza mwalimu wa darasa anaitwa nani? Nikatajwa shuleni kwetu, nikaambiwa unaona hata mwalimu wa darasa humjui. Wakanipiga. Wakaita wanafunzi wote. Wakauliza huyu mnamjua? Eliud, ni kama vile wanataka kuja hapa kuna nini?
Umezungumza habari za shule na hakuna watu walikuwa wanajiona wamepatia kama wenye mwandiko wa kulala.
Achana nao.
Unajua
Kuna wale wajinga wanaandika pointi kwa wino mweusi, maelezo kwa wino wa blue.
wengi saizi wanafanya marketing kwenye viwanda vya rangi. Wazee wa kulemba noti. Saidi.